Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.
Nimeshawahi kuweka wazi kwamba ikitokea namna gani vipi nipo tayari kumuoa Wema Sepetu.
Unajua ile ilikuwa watu walitafsiri tofauti. Ilikuwa kuna issue ya ratiba.
Ndio.
TFF wakati ule walikuwa wanabadilisha badilisha sana ratiba.
Ndio.
Sasa mimi niliwapiga kama kijembe hivi kwamba kuna ratiba waliitoa. Nikasema ratiba hii isipobadilishwa mpaka mwisho wa ligi mimi nitamuoa Wema Sepetu. Yaani kuonyesha kwamba haitawezekana ratiba isibadilishwe, na kweli ilibadilishwa within mwezi mmoja.
Kwa kama amekukosesha
Kwa hiyo ilikuwa kitu hakiwezekana. Yaani sawa sana sasa hivi niseme Simba labda isipoifunga Yanga kesho kutwa, labda mimi nitakwenda mwezini. Kitu ambacho yani sio ndo sio, yani unaelewa? Nilifanya kitu ambacho kilionyesha, lakini Wema by the way ni mshikaji ambaye na kama alivyo wao wengine, tunakutana, tukikutana, tunaongea, tunasalimiana, tunacheka, tunafurahi.
baada ya hapo ratiba kubadilika, ikatokea ukasema, ikatokea tena huku na huku, baadaye ukasema Wema kweli mashallah, na kwa nini nisitangaze nia mimi kama mwanaume?
Sasa kwani ngoje hivi hapana, hapana.
Inatoka moyoni kweli Wema?
Siwezi, sina feelings naye. Of course si mimi yani na art zangu.
Ndio.
Sisemi kwamba Wema mbaya, lakini Wema ni msichana mzuri, mrembo. Lakini sio type zangu yani. Yani Wema yule wa 2006, 2007 type zile, unaelewa?
Ndio.
Ndio mimi nasimama kwenye visu vile. Mimi visu vikishakuwa vikubwa. Lakini bado ni msichana mrembo sana.
Yaani visu vyako. Wema wa 2006 huyo. Mtafuta tuone itakuwa.
Yani sasa hivi kidogo amekuwa giant kidogo. Na mimi nikimwona huona, hata juzi niliposti kitu kuhusu yeye. Lakini kila mwanadamu anachagua jinsi alivyo. Wema bado ni mmoja katika wasichana wenye nguvu sana na ushawishi mkubwa wa Tanzania. Pengine mimi huwa niliandika kwamba ndio msichana maarufu au mwanamke maarufu katika top 3 wale maarufu zaidi. Ni bado tu labda hajaweza kutumia hivyo vipawa na hizo Mungu alivyompa kufikia mafanikio ya juu kabisa. Sababu mimi naamini mwanadamu unapokuwa maarufu wa kiwango kama cha Wema, lazima vile vile uwe na kisu cha kufa mtu. Yes. Mimi sitaki umaarufu utakataka huo. Umaarufu afu unakuwa mzigo una? Hapana. Maarufu unanipa shida sana. Yaani unakuwa mtu maarufu, kwa sababu Wema ni maarufu sana sana. Anaweza akatumika hata na nchi katika matukio makubwa ya kinchi. Unapokuwa maarufu unakuwa na ushawishi. Ukisema jamii inakusikiliza. Kwa hiyo nilimwasa hivyo kama mwenzangu, kama kijana mwenzangu, kama mdogo wangu, atumie fursa, kwa sababu nilikaa na yule kwenye ile tuzo za filamu, nilikaa na yule msanii wa Kihindi, tukaa pale karibu. Wakati Wema jina lake limetajwa mara ya kwanza, akashangaa zile kelele, akaniuliza who is it? Nikamwambia bana, huyu anaitwa Wema Sepetu, ndio mtu maarufu zaidi katika wanawake pengine kupita wote, na alikuwa Miss Tanzania. Sasa alivyomuona shape yake nikamwambia bwana, alikuwa Miss Tanzania. Sasa what? Yes, alikuwa yani kama kaonyesha kushangazwa hivi, lakini akashangaa yani jinsi alivyo popular kiasi kile na kelele zile. Nadhani baadaye aligundua kwa sababu aliendelea kukaa hapa kwa siku mbili tatu. Lakini all in all, Wema ni dada mrembo mzuri na sauti nzuri ambayo inafanya dunia isimame anapozungumza. Najua na yeye anajua kuitumia effectively sauti yake. Kwa hiyo ni dada mrembo.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.